Wa Tanganyika, Polepole ameshahamishwa kapelekwa Gongo la Mboto. Gongo la Mboto kwa nyumba ya Abdul. Kashapelekwa nani Polepole huko kwa nyumba ya Abdul. So kwa hiyo ndugu zanguni, ndio hivyo amepofanyia Polepole. Wamempeleka Gongo la Mboto. So ambacho naweza nikasema ni kwamba, meshanielewa? Ambacho naweza nikasema ni kwamba tafadhalini sana sana sana, wanapofanyia Polepole sio kitu kizuri. Wanapofanyia Polepole sio vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Kama kawaida, unajua mimi nikikaaga hapa kuna kitu tu kinakuja cha moto. E maana sasa hivi tuna Recho Dangwa. Recho Dangwa anaongea maneno mazito sana, yani huwezi amini maneno haya. Sometimes ukiyasikiliza unaona kama yana ukweli wake, sometimes ukiyafikiria unaona ah, mbona kama yanaeleweka maneno, kuna kwaje? Kwa kweli Recho Dangwa anaongea maneno mazito sana mpaka mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza mara mbili mara tatu. Recho Dangwa anadai kwamba Polepole yupo, Polepole yupo, lakini yupo wapi? Hapo ndo swali watu inabidi tujiulize sisi wenyewe. Polepole kama yupo, yupo wapi? Recho Dangwa amesema bana, Polepole yupo na Polepole hapo kwenye mikono ya Abdul na mikono ya Fwele. Sasa hao watu wawili walimpata vipi? Ina maana anadai kwamba wao ndio waliomteka mpaka sasa hivi wako naye kule Kigamboni. Polepole amehifadhiwa Kigamboni na Abdul na Mafwele. Sasa hayo maneno kwa kweli ukiyasikiliza unaona kama yana ukweli wake, lakini hatuna udhibitisho wa ukweli tuseme ni kweli maneno hayo yapo au hayapo. Lakini haya maneno anarudia sana, mara nyingi nimeyasikia akiwa anaongelea, sio mara yake ya kwanza, lakini leo nimeamua kwenda kuchukua hizo video tuje kuziongelea hapa. Unafikiria nini na wewe? Kwa kweli kama kweli mpaka sasa hivi Polepole yupo kwenye mikono ya Abdul, hapo na sababu gani za kumhifadhi mpaka sasa hivi?
Ndugu wa Tanganyika, Polepole ameshahamishwa kapelekwa Gongo la Mboto. Gongo la Mboto kwa nyumba ya Abdul. Kashapelekwa nani Polepole huko kwa nyumba ya Abdul. So please. No, please, please, I'm busy. Come on. No, no. Fuck you. Don't understand? Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio hivyo amepofanyia Polepole. Wamempeleka Gongo la Mboto. So ambacho naweza nikasema ni kwamba, meshanielewa? Ambacho naweza nikasema ni kwamba tafadhalini sana sana sana, wanapofanyia Polepole sio kitu kizuri. Wanapofanyia Polepole sio vizuri. Fanyeni utaratibu, mumwachie Polepole. Kesho mnampeleka Morogoro. Kwa nini? Kwa nini mnampeleka Polepole Morogoro? Hapo nani Gongo la Mboto, hiyo nyumba sasa hivi iko na walinzi wako kama 41, 42 ambao ameenda hiyo nyumba. Eti Fidifosi mnamtoa kwa Mafele Mikocheni B nyumba 201, mnampeleka huko Gongo la Mboto. Wasengenye Abduli, acheni vitu vya kijinga. Serikali mmejipa, kwa nini mnanyanyasa watu? Samia, kwa nini? Kwa nini Samia mnafanya vitu vya kijinga vya namna hii? Kwa nini msimache Polepole? Kawakosea nini? Mnampeleka huku toka mmempeleka huko kwa Makonda Kigamboni toka mwanzo. Mtu wa mkamata mpeleka Kigamboni tarehe 29 kwenye nani mkampeleka Mbezi nani mkampeleka Masaki kwa nyumba ya hiyo hiyo ya Mafele nyingine ya Masaki. Baada ya kumalizika mkamrudisha tena Kigamboni kule kwa nani kwa Paul Makonda. Alipokuwa na safiri kwenda South Africa mkampeleka tena Masaki, kuna nyumba pale ya huyo huyo Abduli mkamweka pale walinzi kama wote. Amerudi kutoka South Africa huyo Mafele kampeleka wapi? Kampeleka wapi? Kampeleka Mikocheni B nyumba 201. Sasa hivi mnamhamisha, mnampeleka Gongo la Mboto. Kesho mnampeleka Morogoro na helikopta Morogoro. Hapo ndio mtajua mijini kumamako zenu. Muacheni Polepole. Abduli, acheni mambo ya kipumbavu. Samia, vitu mnavyofanya kunyanyasa watu sio vitu vizuri. Kikwete, haya mambo yatakurudia. Na waambie yatawatokea puani.
Na anafaidika kitu gani akae naye? Kuna nini kinaendelea? Hebu tujiulize sisi, mimi na wewe tujiulize, kuna kitu gani kinaendelea ambacho sisi hatukijui mpaka amemchukua ameenda kumhifadhi Kigamboni.
Yaani Recho Dangwa anatoa mpaka address ya nyumba, mpaka nyumba namba ngapi, zote anatoa, na hizo ndizo anazosema bwana, hizo ndo nyumba alizoenda kuhifadhiwa Polepole ako na Abduli. Kwa kweli ni maneno ambayo yanatakiwa tuyatafakari vizuri sana na tuyasikilize anayoyaongea, yanawezekana yakawa yana ukweli wake katika maneno haya. Kwanza mimi ninachotaka kuuliza, yupo wapi mpaka sasa hivi na ametajwa hapo na sehemu, yupo sehemu gani? Kwa sababu kama polisi hawatoi information yoyote, raia kawaida hawana information yoyote, na hakuna mtu yoyote sasa hivi anaweza akatoa information ya Polepole sehemu aliyokuwepo. Mimi sijui na wewe hujui. Naamini mmoja wetu inawezekana akawa ana information yoyote kuhusu Polepole. Kama kweli una information yoyote unajua kuhusu Polepole alipokuwepo, alipohifadhiwa, wamekuja kumchukuaje, hebu jaribu kutuandikia hapo kwenye comment section ili tuone na tuanze kufuatilia video nyingine tofauti za Recho Dangwa anazidi kutoa, kwa sababu sio video ya kwanza hizi naziona, ziko video nyingi sana akiwa anaongelea kuhusu Polepole, na inawezekana ina ukweli wake. Siwezi kusema hasemi ukweli, anadanganya, lakini huwezi jua ukweli upo wapi. Na nataka nijaribu kufanya more research ili nizidi kuona imekuwaje kuwaje na mpaka achukuliwe aende kuhifadhiwa Kigamboni na bila kutolewa mpaka sasa hivi, na sio kituo cha polisi wala sio magereza wala sio popote, ukahifadhiwe kwenye nyumba ya mtu binafsi. Yani ni jambo zito sana kwa kweli tukisema tuliongelee. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Kama una information yoyote usisahau kutuachia kwenye comment section. See you next video guys. Bye bye.